Haleluya, shalom. Bwana Yesu awabariki watoto wa Bwana. Amani ya Bwana iwe pamoja nanyi. Tufungue basi katika Biblia zetu katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 27 na mstari wake wa 11. Tufungue Mathayo Mtakatifu 27 mstari wake wa 11. Nasoma katika jina la Yesu Kristo. Naye Yesu akasimama mbele ya liwali. Liwali akamuuliza akasema, wewe ndiwe mfalme wa Wayahudi? Yesu akamwambia, wewe wasema. Lakini aliposhtakiwa na wakuu wa makuhani na wazee, hakujibu hata neno. Ndipo Pilato akamwambia, husikii ni mambo mangapi wanayokushuhudia? Asimjibu hata neno moja. Hata liwali akastaajabu sana. Basi wakati wa sikukuu, liwali desturi yake huwafungulia mkutano mfungwa mmoja waliyemtaka. Basi palikuwa na mfungwa mashuhuri siku zile aitwaye Baraba. Basi walipokutanika, Pilato akawaambia, mnataka niwafungulie yupi, yule Baraba au Yesu aitwaye Kristo? Kwa maana alijua ya kwamba wamemtoa kwa usuda. Na alipokuwa ameketi juu ya kiti cha hukumu, mkewe alimpelekea mjumbe kumwambia, usiwe na neno na yule mwenye haki, kwa sababu nimeteswa mengi leo katika ndoto kwa ajili yake. Nao wakuu wa makuhani na wazee wakawashawishi makutano ili wamtake Baraba na kumwangamiza Yesu. Basi liwali akajibu akawaambia, mnataka niwafungulie yupi katika hawa wawili? Wakasema, Baraba. Pilato akawaambia, basi nimtendeje Yesu aitwaye Kristu? Wakasema wote, asulubiwe. Akasema, kwani ni ubaya gani aliyoutenda? Wakazidi sana kupiga kelele wakisema, na asulubiwe. Basi Pilato alipoona ya kuwa hafai lolote, bali ghasia inazidi tu, akatoa maji, akanawa mikono yake mbele ya mkutano, akasema, mimi sina hatia katika damu ya mtu huyu mwenye haki, yaangalieni haya nyinyi wenyewe. Watu wote wakajibu wakasema, damu yake na iwe juu yetu na juu ya watoto wetu. Ndipo akawafungulia Baraba, na baada ya kumpiga Yesu mijeleti akamtoa ili asulubiwe. Amen. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, hii siku imebaki kumbukumbu katika akili zetu. Hii ni siku moja miongoni mwa siku nzito sana walizowahi kuishi wanadamu chini ya jua. Ni siku mbaya sana ambayo Wayahudi walifanya chaguo mbaya sana, lakini pia ni siku nzuri sana ambayo ilifanya Injili itugeukie sisi mataifa. Hii siku ya leo Bwana, kila wakati tunapoitafakari ilikuwa ni siku ya kipekee, na leo Baba tumekumbuka tena siku ya leo. Umekuja tena kutukumbusha hii siku, tuone picha ya hii siku jinsi ilivyokuwa na jinsi gani Kristo alivyojitolea kwa ajili yetu, na tujifunze kufanya chaguo njema katika maisha yetu. Karibu Bwana, utuongoze Roho Mtakatifu katika hili neno fupi ambalo naongea na wapendwa wangu. Hili neno Bwana litugange, litupe nguvu ya kuendelea mbele katika safari, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Haleluya. Vai hapo utakuwa nasema. Ndugu zangu, hii siku ya leo ni siku ya ajabu sana. Ni siku ya kipekee, ni siku ambayo kila Mkristo lazima waga anaikumbuka. Hii siku inatufunza mambo mengi sana katika maisha ya Kikristo. Hebu tena nataka mniruhusu nikaisome tena. Ukianza tu mstari wa kwanza katika hii sura 27, utaona ya kwamba hii siku kuanza asubuhi mpaka jioni mpaka usiku ilikuwa ni siku nzito sana sana. Sababu hapa mstari wa 27 unasema hivi, na ilipokuwa asubuhi, wakuu wa makuhani wote na wazee wa watu wakafanya shauri juu ya Yesu wapate kumuua, wakamfunga, wakamchukua, wakampeleka kwa Pilato aliyekuwa liwali.
Na ilipokuwa asubuhi, ina maana siku mbaya hii kwa Yesu ilianza asubuhi. Haleluya! Waswahili wakasema ya kwamba siku mbaya huanza asubuhi. Yesu wetu naye siku mbaya hii ilimwanzia asubuhi. Sasa turuke moja kwa moja kwenye mstari wetu wa 11. Wakamfunga Yesu makamba hale, wakambeba Yesu kwa Pilato. Pilato kama liwali, yani kama gavana, naye Yesu akasimama mbele ya liwali. Yesu sasa huyu anasimama mbele ya Pilato. Hey, my God, nasikia hamu ya kuhubiri hapa leo kwenye mtandao. Liwali akamuuliza akasema, wewe ndiwe mfalme wa Wayahudi? Yesu ambaye ameshtakiwa kwa makosa chungu mzima. Wamoja wamemstaki anakufuru, wengine wanamstaki anajiita Mungu, wengine wanamstaki ya kwamba amesema ataharibu hekalu, wengine wanamstaki ya kwamba amesema watu wakule nyama yake wakunywe damu yake, wengine wanamstaki ya kwamba yeye aliye mwanadamu anajiita Mungu. Yesu wamemstaki makosa mengi sana. Wengine wanamstaki kwamba haheshimu Sabato. Yaani makosa mengi ambayo wamemstaki Yesu, kiasi ya kwamba wamembeba sasa kwa Pilato. Yaani utakuja gundua ya kwamba kutendea Mungu kazi katika dunia hii ni jambo ngumu sana. Dunia imeharibika, dunia imejaa uovu mwanzo mpaka mwisho. Hawakumbuki tena mema ambayo Yesu aliwatendea. Kutendea Mungu katika dunia hii ni kama vile kutupa mwana kondoo miongoni mwa mbwa mwitu, ni kama vile kutupa paka miongoni mwa chui. Ndio kutendea Mungu katika dunia hii ya wanadamu, hii dunia mbaya ambayo imeoza kila mahali. Dunia wanachokifanya ni kutafuta tu sababu za kutuangamiza, sababu za kutuua. Ndicho ambacho kimelala katika dunia. Na watu walianza kutafuta Yesu tangu, haleluya. Walichokuwa wanafanya tu ni kumuinda wapate mahali pa kumshika. Basi ni kwa sababu miongoni mwa watu hapakosi mbaya. Yuda Iskarioti akaingiliwa na hiyo roho mbaya. Yuda Iskarioti akakubali kupewa pesa kwa ajili ya kumsaliti Yesu. Kifupi, wakamshika Yesu. Wasingemuua, sababu kama wangemuua hivi haraka haraka, wao pia kesi ingewageukia. Kwa hiyo ilibidi wabebe Yesu kwa liwali, kwa gavana. Kwa hiyo sasa Yesu yuko mbele ya gavana. My God. Oh, glory to Jesus. Yesu ahimidiwe sana tena sana. Yesu akiwa mbele ya gavana, gavana aliuliza swali hili ambalo ni swali muhimu sana na ndo swali pekee ambalo Yesu alijibu. Kwa nini Yesu alijibu hili swali? Ni kwa sababu ni swali ambalo linaambatana na ufalme wake. Hili swali Yesu asingekosa kulijibu, sababu ni swali ambalo linaambatana, ambalo linahusiana na ukuu wake. Ni swali ambalo linahusiana na jambo kubwa mno ambalo liwali aliuliza bila yeye kujua kama anauliza nini. Akauliza Yesu akiwa mbele ya liwali, eh? Liwali akamuuliza akasema, wewe ndiwe mfalme wa Wayahudi? Come on guys, that question is very deep. Wewe ndiwe mfalme wa Wayahudi? Yesu akajibu akasema, wewe wasema. My God. Hey, unajua nasikia hamu ya kuhubiri leo. Leo sisikia hamu ya kufundisha. Yaani katika hili jibu la Yesu unapata picha ya huyu Yesu alikuwa mtu wa namna gani. Kwa hili jibu la Yesu, wewe wasema. Yaani imagine uko mbele ya liwali, okay, ambaye ana uwezo wa kuongea neno moja tu na wewe usiuawe. Wewe mwenyewe umeletwa, unastakiwa maneno mengi ya uongo, na uko mbele ya liwali aliye na uwezo wa kusema msimuue au mumuue. Nafikiri kwa muonekano wa kawaida ingekuwa ni mwanya wa Yesu kutumia ili kujitetea ili kuanza kuambia, unaona liwali, hawa watu wamenistaki kwa uongo, wamenidanganya tu, ila mimi sijaongea kitu kibaya. Mimi kwanza hawa watu niliwapaga mikate. Unaona Yesu, unaona liwali, naomba kabisa unitetee liwali, liwali naomba unisaidie. Lakini huyu Yesu tunayeona hapa, yani huyu mzee anatulia, iko very calm. Ni Yesu ambaye hana hoga wa kifo, ni Yesu ambaye hastuki na liwali, ni Yesu ambaye hatetemeki mbele ya liwali, ni Yesu ambaye yani kwake Haiko intimidated, yani haiko intimidate na liwali. Ni kama vile rohoni mwake kuna amani. Ni Yesu ambaye huenda haoni kwamba hivi anaelekea kufa kwenye mazingira mazito. Amen, amen. Hii ndo hali ya Mkristo. Mkristo hata anapokuwa katika shida yuko na shalom, yuko na mfalme wa Salemu, yuko na Melkisedeki, yuko na amani katika roho yake. Anapita katika magumu, anapita katika shida, lakini hutamsikia haya, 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 haya. Anatulia. Hii picha ya Yesu hapa, yaani yuko mbele ya liwali, mbele ya gavana aliye na last word, ambaye ana neno la mwisho. Nafikiri wewe kama ungekuwa Yesu ungekuwa utumie huu mwanya kuanza kujitetea sasa. Lakini Pilato, liwali anamuuliza swali, je, wewe ndiwe mfalme? Nimesikia watu wanasema sema kwamba wewe ndiye mfalme wa Wayahudi. Hivi wewe ndiye mfalme wa Wayahudi? Alafu Yesu akiwa very calm, very simple, iko pose, anatulia, hana hata wasiwasi ya kwamba naenda kufa. Anajibia tu liwali, anamwambia obi watenda vivyo. Eti wewe wasema. Wewe wasema. Amen. Wewe ndiwe mfalme wa Wayahudi? Yesu akamwambia wewe wasema. No, nafikiri hata liwali mwenyewe alishangaa. Akasema jamani, yaani huyu mtu wamemstaki wanataka kumua, haogopi hata mimi liwali ambao naweza nikamtetea. Alafu ananijibu kwa kiburi, kwa kejeli, wewe wasema liwali. Yaani haogopi hata yale mavazi ya liwali huyu Yesu. Yaani mimi sijui wewe pia unapata hii picha hapa ya huyu Yesu ambaye hana hoga. Yaani anaona liwali mbele zake, anamuona kama mwanadamu tu kama wengine. Anamwambia wewe wasema. Lakini alipostakiwa na wakuu wa makuhani na wazee hakujibu hata neno. Yesu alipostakiwa na wakuu wa makuhani, wazee wanamstaki, unaona huyu Yesu hivi, huyu Yesu very calm. Hakujibu neno, akakasa kikimya. Amen, amen. Ndipo Pilato akamwambia, usikii ni mambo mangapi wanayokushuhudia? Liwali tena akasema hivi, Yesu, wewe hausikie mangapi wanayokustaki, wanayokushuhudia mambo ya uongo? Asimjibu hata neno moja, na hakujibu liwali neno hata hili, mpaka liwali mwenyewe akastaajabu sana.
Hata moja.
Amen. I love this Jesus. Yaani huyu Yesu ndo Yesu ambaye mimi ninapenda. Yesu ambaye haiko intimide na mauti. Yesu ambaye haogopi mauti. Yesu ambaye hatetemeki. Yesu ambaye wewe, wengine hapa wanakana Mungu kwa sababu ya njaa tu. Kwa sababu wamemtukana siku moja, wamempiga kofi, ameenda jela miezi mbili. Wengine mpaka wanakana wanasema mimi si Mkristo. Ona Yesu huyu mbele ya mauti, lakini yuko very strong. Yesu angekuwa mwingine sangeanza kujibiana na hawa wakuu. Hapana, wananistaki bure hao, mzee liwali hawa. Yaani ni kama vile Yesu hana haja ya wao kumsaidia. Ni kama vile Yesu hana haja ya msaada kutoka kwa liwali au kutoka kwa wakuu wa makuhani au kutoka kwa wazee. Yesu hana haja ya msaada wao. Yeye anajua anachokifanya. Glory to Jesus. Hai, jina la Yesu lihimidiwe sana. Mpaka Pilato mwenyewe akastaajabu, sababu hakuwajibu hata neno moja. Basi wakati wa sikukuu, liwali desturi yake huwafungulia mkutano mfungwa mmoja waliyemtaka. Basi palikuwa na mfungwa mashuhuri siku zile aitwaye Baraba. Palikuwa na mfungwa mashuhuri katika gereza. Yaani huyu Baraba ili awe mfungwa mashuhuri, maana yake amefanya mambo mengi. Kama ni kubaka amebaka sana, kama ni kuiba ameiba sana, kama ni kuua ameua sana, ili kwamba Baraba aje awe mfungwa mashuhuri. Sasa liwali alikuwa na desturi, kila siku ya sikukuu anawafungulia watu mfungwa huyu mmoja. Basi palikuwa na mfungwa mashuhuri siku zile aitwaye Baraba. Basi walipokutanika, Pilato akawaambia, mnataka niwafungulie yupi, yule Baraba au Yesu aitwaye Kristo? Pilato akauliza watu, mnataka niwafungulie yupi? Je, niwafungulie huyu Baraba aliyebaka watoto wenu, akaua waume zenu na wake zenu, akaiba vitu katika nyumba zenu? Je, niwafungulie huyu Baraba Au huyu Yesu aitwaye Kristo? Sikiliza jibu la watu. Kwa maana alijua ya kwamba wamemtoa kwa usuda. Baraba, Pilato alijua ya kwamba wanatoa Yesu kwa usuda. Na alipokuwa ameketi juu ya kiti cha hukumu, mkewe alimpelekea mjumbe kumwambia, usiwe na neno na yule mwenye haki, kwa sababu nimeteswa mengi leo katika ndoto kwa ajili yake. Mke wa Pilato alimpelekea Pilato ujumbe akiwa amekaa kwenye kiti cha hukumu. Anamwambia, tafadhali mme wangu, usiwe na neno juu ya huyo mtu mwenye haki. Leo usiku nimeteswa kwa ajili yake. Ndoto zimekuja leo zikiniambia huyu mtu tusimtese, huyu mtu hana shida. Sikiliza sasa hapo. Nao wakuu wa makuhani na wazee wakashawishi mkutano ili wamtake Baraba na kumwangamiza Yesu. Wakuu wa makuhani na wazee, daima watu wanashawishiwa na wakuu na viongozi wao, na wengi wataenda na kufanya machaguzi mabaya na uchaguzi mbovu kwa sababu tu ya kushawishiwa na wazee wao. Ona walioshawishi hawa watu ili wafanye uchaguzi mbaya ni wazee wao. Hebu tuendelee. Na kumwangamiza Yesu. Basi liwali akajibu akawaambia, mnataka niwafungulie yupi katika hawa wawili? Wakasema, Baraba. Pilato akawaambia, basi nimtendeje Yesu aitwaye Kristo? Wakasema wote, asulubiwe. Akasema, kwani ni ubaya gani aliyoutenda? Wakazidi sana kupiga kelele wakisema, asulubiwe. Basi Pilato alipoona ya kuwa hafai lolote, bali ghasia inazidi tu, akatoa maji akanawa mikono yake mbele ya mkutano, akasema, mimi sina hatia katika damu ya mtu huyu mwenye haki, yaangalieni haya nyinyi wenyewe. Watu wote wakajibu wakasema, damu yake na iwe juu yetu na juu ya watoto wetu. Hawa watu walikuwa majasiri eh? Wanaomba damu ya Yesu hatia ya wao kuua Yesu katika lugha nyingine iwe juu yao na juu ya watoto wao. Walilipia haya mambo. Ndipo akawafungulia Baraba, na baada ya kumpiga Yesu mijaleti akamtoa ili asulubiwe. Amen. Hapo ndiko ambako nataka nitoe neno. Kati ya Yesu na Baraba umemchagua nani? Yaani nilikuwa najiuliza, sijui niweke CJ gani, niweke subject gani, niweke title gani, niweke kati ya Yesu na Baraba umemchagua nani, au niweke fanya chaguo njema, au niweke Yesu mikononi mwako leo, au niweke unamtendaje huyu Yesu aitwaye Kristo. Nikawa najiuliza siku hii asubuhi nzima, sababu hili neno nimelipata hii asubuhi hapa tu nilipokuwa ninasoma Paul prisonnier de Christ, Paulo mfungwa wa Kristo. Sasa nataka kuanza na kusema hivi: Mungu ametuweka sote kwenye hatua hii moja, kwenye ngazi moja. Amen. Na hii ngazi ambayo Mungu ametuweka ni ngazi ya kujua kufanya chaguo. Haleluya. Kila mtu ameitwa kuchagua. Kila mtu ameitwa kufanya nini?
Kuchagua.
Kuchagua. Mungu ametuweka huru kuchagua. Na hili swala la Mungu kuchagua hajalianza kwetu, amelianza mbali zamani sana. Na hili pia litufunze jambo fulani kabla sijaenda mbali, sababu hili Paulo mfungwa wa Kristo ni neno ambalo pia nitaleta, Paul prisonnier de Christ. Litufunze jambo lingine: usifanye jambo kwa ajili ya kutaka kupendezwa na wanadamu. Amen. Huyu Yesu ambaye wanamsema leo asulubiwe, kumbuka ndiye Yesu aliyewaponyesha wagonjwa wao. Hawa watu walikuwa na wagonjwa, walikuwa na viwete, walikuwa na watu wenye ukoma. Yesu alifufua mpaka wafu. Hebu wazia katika ule umati hii siku jinsi ilivyokuwa. Ay. Yaani kila mara nikikumbuka hii siku mpaka mwenyewe ninashindwa hata kuiongelea vizuri.
Yaani kuna umati mkubwa wa watu wengi sana, mamia maelfu, na kuna umati mwingine mdogo wa watu kama 20 tu. Alafu Pilato yuko kule juu anauliza, kati ya Baraba na Yesu ni watolee nani? Naamini Maria alikuwa pia pale, si ni hivyo eh? Petro, Yakobo, Yohana walikuwa pia pale, si ni hivyo eh? Na Filipo alikuwa pia pale, Andrea alikuwa pia pale. Lakini sauti ya Filipo, Andrea na Mariamu na Marta isingesikilika. Kwa nini? Kwa sababu sauti ambayo ilikuwa na ukubwa zaidi ni ile iliyokuwa ya watu wengi. Ina maana wakati Pilato anauliza kati ya Yesu na Baraba tuwatolee nani? Wenda Petro alikuwa anasema Yesu, Yesu, tufungulie Yesu, tufungulie Yesu. Maria naye, Maria mama ya Yesu eh? Naye wenda alikuwa anasema Yesu, fungua Yesu, fungua Yesu, hey, hey, Pilato, hey, fungua Yesu Pilato. Lakini sauti ya Maria isingesikika. Sauti ya watu wengi ndio ilikuwa fungua Pilato, Pale Pilato, fungua Baraba, Yesu asulubiwe, Yesu asulubiwe. Sasa wale ndio walikuwa watu wengi. Daima sauti ya watakatifu wa Bwana huwa chini chini sana, haisikiki na watu wengi. Amen. Wenda wakati Pilato aliuliza huyu Yesu aliwatendea ubaya gani? Maria, sababu yawezekana walikuwa wote sehemu moja, Maria, Andrea, Filipo, Matayo, Yakobo, yawezekana wote walikuwa mahali moja, wakawa wanasema pale na wanapaza ka sauti kao, hakufanya ubaya hata wowote huyu Yesu. Huyu Yesu kwanza aliponya wagonjwa. Hey, Pilato, hey. Sababu Pilato siku zile alikuwa anakaa kama juu hivi kidogo. Pilato, Yesu hakufanya ubaya wowote, aliponya wagonjwa, alitupatia mpaka mikate huyu Yesu, msimuue, fungua Yesu Pilato, Baraba ndo auliwe. Lakini ile sauti ya watu wengi kwa sababu asulubiwe. Now just are you having this picture? Sijui kama unapata hii picha. Yaani kuna picha kamoja ka sauti ka watu wachache, lakini ndio sauti yenye kunena kweli, ndio sauti ya kweli, lakini ni wachache, sauti yao haisikiliki. Kuna wengine ambao wana sauti ya uongo, ni wengi, sauti yao inasikilika. Amen. Ndio maana katika dunia hii, watumishi wa Mungu wenzangu ambao mnanisikiliza kila kona, kamwe usifanye jambo kwa kutaka kupendeza wanadamu. Mwanadamu ni mwanadamu tu. Mwanadamu ni mwanadamu. Usifanye jambo ili akuone kwamba wewe ni mzuri. A man is always a man. A human being is always a human being. Kumbuka hawa wanaolalamika kwamba Yesu auawe, Yesu ateswe, ndo watu wale wale ambao Yesu aliponya viwete kwao. Ndo watu wale wale ambao walikula mikate ya Yesu. Embu fikiria, katika watu wote ambao walikuwa wanalalamika Yesu auawe, hakuna watu kabisa hata mjomba wake au babu yake au mwipwa wake au shangazi yake alikula mikate ya Yesu. Si wako hapa hapa. Katika watu wote maelfu wanaosema Yesu auawe, hakuna mtu kabisa hapa ambaye shangazi yake, mjomba wake au babu yake aliponywa na Yesu, au mtoto wake au mjukuu wake au mmoja tu wa familia yake au ndugu yake wa mbali aliponywa na Yesu. Si wako hapa hapa. Lakini hawa hawa tena ambao Yesu aliponya viwete kwao, ambao Yesu alitakasa wenye ukoma kwao, ambao Yesu aliwapa mikate wakala si mara moja ila mara mbili, ambao Yesu aliwatendea mema, tena hawa hawa ndo wanalalamika Yesu auawe. Hivi ndivyo alivyo mwanadamu. Ndio maana Biblia ikasema usitegemee mwanadamu.
Mwanadamu.
Alaaniwe amtegemeaye mwanadamu na kumfanya mwanadamu kuwa ngao lake maishani mwake. Huyu mtu afanye nini? Alaaniwe.
Alaaniwe.
Unaona mwanadamu jinsi alivyo. Unaweza ukamtendea mema leo, kesho tena akakufanyia mabaya, akasaulike kabisa mema yote uliyomtendea. Hawa hawa tena ndio walikuwa wanafuata Yesu. Hawa hawa. Yesu anaenda huku, wako na yeye. Yesu anarudi huku, wako na yeye. Lakini hawa hawa tena ndo wa kwanza kusema kusema kwa sauti kubwa kwamba Yesu alaaniwe, Yesu auawe, na wanaongeza wanasema ya kwamba eti hatia ya Yesu kuuawa iwe juu yao, ili kusema damu yake, sababu Pilato aliponawa mikono hivi akasema damu ya huyu mtu haiko juu ya mikono yangu, maana yake hatia ya kuuawa kwa huyu mtu haiko juu wao. Wakasema iwe juu yetu na juu ya watoto wetu. Yaani ukisoma hii verse unaelewa mwanadamu ni mwanadamu.
Mwanadamu.
Hii ndio ilikuwa siku ya ajabu sana. Amen. Siku ambayo wanadamu walikubali kumuua Yesu. Huyu huyu Yesu ambaye amekuja kwa ajili ya kuwaokoa wao, pia wanakubali kumuua. The same Jesus. Huyu huyu Yesu ambaye amekuja kwa lengo la kuwaokoa wao, ambaye aliahidiwa katika maandiko, lakini wanadamu wakakubali kushawishika mpaka wakamuua nani? Yesu. Haleluya. Ni siku ya huzuni mwingi sana. Lakini sasa shida sio hiyo siku, sababu hiyo siku imeshapita. Shida ni kwako sasa, wewe tulie naye leo. Unachagua nani? Hey, hey. C'est ça la question. C'est ça la question.
La question.
Leo hii tulio nayo mimi na wewe, leo na wewe unachagua nani? Kama ungekuwa leo hii siku hii hapa, wewe kama ungekuwa pale, ungechagua nani? Na leo hii umechagua nani? Sasa kujua umechagua nani haitegemei na mdomo wako unayoyasema, sababu unaweza ukasema nimemchagua Yesu, kumbe humchague Yesu. Kujua umechagua nani inategemea sasa na matunda unayoyaonyesha nje. Wengi wamesema ya kwamba wamechagua Yesu asiuawe, kumbe wao ndo wanataka Yesu auawe. So unaona hawa watu hapa walimfuata Yesu. Tukisoma katika kitabu cha Mathayo sura yake ya 6, unasoma ile historia nzuri. Wengine walisema wakasema, kweli wewe ndiwe mwana wa Mungu, kweli wewe ndiwe Yesu. Kumbe tena baadaye wakaja wakamsaliti. Kwa hiyo sasa tatizo sio hawa waliosema Yesu auawe, tatizo ni wewe sasa. Na wewe leo umemchagua nani? Amen. Je, umechagua Yesu au umechagua Baraba? Unataka Yesu asulubiwe au Baraba asulubiwe? Leo na wewe Yesu yuko katika mikono yako. Ni wewe ndio utafanya chaguo leo. Yaani katika yale mahubiri ya leo hivi tunamleta Yesu mbele yako. Yaani leo wewe ndio utajibu. Hallelujah. Glory to God. Leo wewe ndio utajibu. Leo mimi ndio nitajibu. Kama tufanye nini? Hili swali leo linaulizwa wewe, hailiulizwi tena hawa. Leo tunasimama mbele yako, tunauliza kati ya Baraba na Yesu tukufungulie nani? Unataka nani ateswe, nani asulubishwe na nani asisulubishwe? Swali leo ni kwako, unachagua nani? Kwanza nataka nianze mwanzo kabisa. Amen. Nianze mwanzo kuonyesha ya kwamba Mungu halazimu mtu kuwa Mkristo. Okay? Mungu daima anaweka mbele ya kila mtu chaguo. Tukianza katika shamba la Edeni. Shamba la Edeni Mungu aliweka watu mbele ya chaguo, uhuru wa kuchagua. Sisi sio maroboti. Wakristo haimaanishi uko roboti ambaye huna akili. Hapana. Sisi ni watu wenye akili timamu. Na hakuna mtu ambaye analazimishwa awe Mkristo. Ni chaguo lako wewe mwenyewe. Ndio maana ukiamua kuokoka, okoka. Sababu pia una uwezekano wa kukataa. Kuliko kukaa kanisani mguu nje mguu ndani, chagua kabisa. Kama utaokoka, okoka. Na kama hutaokoka, hacha kuokoka. Nenda ukaibe kabisa, uibe sana. Kama ni uzinzi, nenda uzini sana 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 mpaka ufe, uzikwe, mpaka uende kuzimu. Kama ni kuiba, nenda ukaibe sana mpaka uibe kwenye benki, mpaka ufungwe, mpaka wakuue. Hapo ndio umeiba vizuri. Na kama ni kuokoka, okoka kabisa vizuri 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 mpaka kila mtu aone Yesu kupitia wewe. Katika shamba la Edeni Mungu aliweka wanadamu mbele ya chaguo. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo 3, Yesu aliwaambia kabisa ya kwamba Hapa kuna mambo mawili. Kuna aidha kula na ukila utakufa, na kuna aidha kutokula na usipokula utaishi. Kwa hiyo Dieu était clair. Mungu hakuwafunga kamba shingoni eti msile msile. Mungu hakuwafunga kamba miguuni. Mungu alifanya hivyo?
Hapana.
Lakini alijua ya kwamba hawa ni watu ambao nimeumba kwa sura yangu. Na sisi tuliumbwa kwa sura ya Yesu, maanake tuna uwezo na uhuru wa kuchagua. Sababu Mungu ni roho na ukiwa ndani ya Mungu uko huru. Kwa hiyo tuna uwezo wa kuchagua. Kwa hiyo kinachotupaswa sisi ni kuambiliwa kweli na ubaya. Na uambiliwe ukichagua ubaya utaishia pabaya. Ukichagua uzuri utaishia pazuri. Na Mungu akawapatia neno. Na ndicho tunachofanya leo. Leo usilazimu mtu mpaka okoke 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 okoke. Jamani, wewe mhubiri tu, akikubali sawa, asipokubali achana naye. That is what we do. Hii sio wakati tena ya kubembeleza watu. We have no more that time again. Amen. Hawa akachagua kula tu, kula tunda. Si aliona madhara yake? Aliona madhara yake. Kwa hiyo Mungu daima anaweka watu mbele ya chaguo, mbele ya chaguo. Mungu halazimu mtu kuokoka. Yeye anakuonyesha ukweli jinsi ulivyo basi. Sasa uamuzi wa kuokoka au kutuokoka unatokana na wewe mwenyewe. Yaani ni wewe ufanye chaguo lililo nzuri au ni wewe ufanye chaguo lililo mbaya. Na ukumbuke ya kwamba utakula matunda ya chaguo utakalolifanya. Sio tu wakati wa Adamu na Hawa. Hebu tushuke tufike wakati wa Lutu, wakati wa Nuhu kwanza. Wakati wa Nuhu pia ilikuwa ni chaguo. Nuhu, Mungu aliambia Nuhu hivi, nenda ukahubiri. Watakaoingia ndani ya safina watapona, ambao hawataingia ndani ya safina hawatapo. It's very clear. Simple and clear. And clear. Ukiingia ndani ya safina unafanya nini? Unapo.
Unapona.
Ukikataa kuingia ndani ya safina unaangamia. Unaangamia. Yaani hiyo haiombi mjadala. Kwa hiyo Nuhu akaja akaambia watu, jamani kuna mvua itanyesha. Ukiingia humu unafanya nini? Unapo.
Unapona.
Usipoingia humu unakufa. Lakini kuamua ni kwako. Mko huru kuamua. Unaona jinsi Mungu alivyoweka watu wote mbele ya chaguo, eh? Kwa sababu Mungu ni yule yule, habadilishi namna yake ya kutenda. Waliochagua kuingia ndani ya safina walipona. Waliokataa kuingia ndani ya safina walikufa. C'est comme ça, c'est simple, ça ne demande pas beaucoup de mathématiques. Tutoke wakati wa Nuhu, tuje wakati wa Lutu. C'est Dieu toujours qui met l'homme devant ses effets. Unajua kuna mambo mengi tunazingizia Mungu, tunazingizia shetani, na kumbe sio kabisa, ni akili zako tu, ni wewe mwenyewe uko na roho ya kutokusikia, alafu nabaki unazingizia shetani. Wakati wa Lutu pia Mungu aliambia watu, message ilikuwa clear and simple. Clear and simple. Atakayetoka ndani ya Sodoma atapona. Atakayebaki ndani ya Sodoma ataangamia na moto. Simple. Je, hiyo inaomba mathematics nyingi? Hii inaomba hesabu nyingi sana. Na Lutu akatoka akawaambia watu, jamani, kuna moto utanyesha, lakini mko huru kuchagua. Ukichagua kubaki hapa utakufa. Ukichagua kutoka kwenda na sisi utapona. Ila mko huru kuchagua. C'est comme ça que Dieu travaille. Mungu hambembelezi mtu. Mungu anakupa neno, anakuonyesha ubaya na ukweli, na kazi ya kuchagua ni kwako wewe kama wewe. Amen. Na kila mtu yuko huru kuchagua kile anachoona kinamfaa. Leo hii nikiamua kutoa hiyo brochure hapo, kuna mtu atanikataza? Okay, mimi naitoa. Si nimeamua kuitoa. Na nikiamua tena kuirudisha, kuna mtu atanikataza? Mimi nairudisha. Ni maamuzi ya maamuzi. It's up to me. Okay? So kila mtu ana haki. Okay, nikiamua kufunga Biblia yangu, kuna mtu atanikataza? Wewe kataa sasa. Mimi naifunga. Ni Biblia yangu mimi. Mimi ndo naifunga. Yaani ninapofunga Biblia yangu ni maamuzi yangu mimi kama mimi.
Hii haiombi Roho Mtakatifu aje aniambie funga. Ni mimi ndo naamua, na naamua tena kuifungua. Ni mie peke ndo naamua. Okay. Biblia yangu. Mimi ndo niliamua hii asubuhi nihubiri hivi kuhusu unachagua nani kati ya Yesu na Baraba. Je, kuna mtu alinilazimu? Si ni maamuzi yangu. Leo hii mtu akiamua kwenda kuvuta bangi, aende kuvuta bangi. Sione. Kwa hiyo Mungu amempatia kila mwanadamu uwezo wa kuamua, lakini kuamua huko pia kuko limited na maumbile yetu. Mtu mmoja alikuwa ananiambia, lakini mtu sasa akiamua aruke ataruka. Nikamwambia, hey, si ndio maana walitengeneza ndege? Sababu mwanadamu aliamua aruke na anaruka kweli na ndege. De haruki na ndege? Anaruka. Kwa hiyo maamuzi ni kitu kikubwa ambacho Mungu ameweka ndani ya kila mmoja wetu. Kwa hiyo ni kwako wewe sasa kuamua kuchukua maamuzi mazuri. Huko jinsi ulivyo leo kwa maamuzi uliyoyachukua. Amen. Wangapi ni wapagani leo? Waliamua kuwa wapagani. Ndio maana huu sio wakati wa kufosi mtu tena mpaka hapana, huu ni wakati wa kuambia mtu ukweli. Akiamini sawa, na ukiamini usiamini eti unanifuata mimi, sijakuita. Anayekuita, anayeitana ni Yesu Kristo. Unajua tulifanya hiyo mistake sana zamani. Zamani kuna mtu mmoja niliyebembeleza aokoke mpaka nikampa hela. 2006 ilikuwa mwaka 2006 kuelekea mwaka wa 2007. Unajua wakati ule jasho bado liko nyingi sana, jasho la wokovu nini, kuimba, kutetemeka, kunena kwa lugha, kucheza. Unaona tunapoona mambo mengi ambayo vijana wanafanya leo, sisi tumepitia hapo bwana. Tumepitia hapo. Na nimekuja kugundua kitu kimoja, Mungu anafanya kazi na mtu kulingana na jinsi yule mtu anavyoenda anakomaa. Yaani the way unaendelea kukomaa, the same way Mungu anaendelea kufanya kazi na wewe. So kama ungali mtoto, Mungu atafanya kazi na wewe kwa ngazi ya utoto. Ukiwa mtu mzima, Mungu atafanya kazi na wewe kwa ngazi yako ya utu uzima. Ukiwa mzee, Mungu atafanya kazi na wewe kwa ngazi yako ya uzee. Sasa mara nyingi mtoto mchanga anakuwa anafikiria kwamba yeye anaongea na Mungu sana, iko kiroho sana, iko vizuri sana, ana uhusiano sana na Mungu kuliko hata watu wengine wote. Sasa ukishaona tu kwamba unajiona wewe ndio uko super, wewe ndio top the top, maana yake hivyo wewe ndio mtoto sana. Hallelujah. Glory to God. Ndio maana hawa Wakristo wa mwaka moja, miaka miwili, miaka mitatu, miaka minne, miaka mitano hatuaminiage haraka. Yaani wewe umeokoka tu ungali na miaka 5, miaka 6, hata miaka 10. Umeokoka ungali na miaka 10, hatukuaminia haraka. Yaani wewe kukuaminia ni vigumu. Wa miaka 10? Hapana. Sisi tunaanza kukuaminia unapoanza 12. Tunaanza ona huyu ameshapitia vita, ameshapitia mazito. Wewe umeokoka, umeanza kumtumikia Mungu, hujapitia magumu, hujapitia shida hata moja. Unasema eti mimi ni shujaa. Shujaa wewe? Come on guys, kaa chini. Bado utakutana na vita. Ikigemi nakumbuka mtoto wangu mmoja. Mtoto wangu mmoja alipiga. Wacha nisimseme asije akasikia akasema baba anasema mimi. Amen, amen. Yaani mtu anafika tu anapiga simu kwa mchungaji anasema, mchungaji, kwanza leo mimi naacha Ukristo, naacha. Namuuliza, unaacha Ukristo juu ya nini? Ni ngumu sana. Pastor Mabembe alikuwa ananiambia eti kuko mtu alienda kwake na Biblia na jumbe. Akafika kwake akamwambia, mzee, nimekuja hapa leo kuja kusarenda, kuja kuresign, kuja kudemissione. Nimekuja hapa leo na Biblia yangu hii pamoja na hizi jumbe kuja kukwambia ya kwamba naacha Ukristo. Tulicheka mimi na pastor. Pastor akamuuliza, unasema aje? Anasema, mimi sitaki niache alafu mnione one naanza mambo ya ovyo ovyo na sijakuja kuwaambia. Kwa hiyo mimi nimeamua nije leo kuacha officially kuambia ya kwamba nashindwa na Ukristo, ninauacha. Biblia ndo hii na kurudishia uchukue hayo, mimi siwezi, nashindwa.
Pastor akamwambia unashindwa kwa nini? Anasema ni ngumu sana, siwezi weza. Tukakaa kwenye magoti pale kuanza kumwombea, kumsaidia, kumpa moyo nini. Amen. Ndio maana Bwana, kama hujapita katika vita vizito, usijiite haraka haraka kwamba mimi ni apostle fulani, mimi ni evangelist fulani, mimi ni mtume. Wewe mtoto, tulia papa, tulia, ingali jasho, hiyo ni jasho. Haleluya. Kwa hiyo Mungu ameweka mbele yetu kila mmoja kuwa na uwezo wa kuchagua, kuwa na uhuru wa kufanya nini? Wa kuchagua. Ndio maana maisha yote unayoishi leo ni maamuzi ambayo umechagua chagua. Na hii maamuzi mengine hayahusishi hata malaika, hayahusishi hata Roho Mtakatifu, hahusiki hata Mungu, hahusiki shetani. Ni wewe kama wewe ndiye ambaye umefanya machaguzi zako. Amen. Haleluya. Na leo pia nataka ufanye uchaguzi wewe kama wewe. Na ukiamua, amua kweli kweli na akili zako. Usiamue na huku umeacha akili zako mbali. Usiamue na huku unaamua shingo upande. Amua, just take the best decision of yourself. Kama unaamua kuwa mzinzi, sawa, nenda ukafanye uzinzi. Fanya uzinzi mpaka uchoke. Na kama umeamua kuokoka, my friend, kama umeamua kufuata Yesu, mfuate Yesu vizuri. Na ujue katika hii safari utakumbana na majaribu. Kabla sijaenda mbali sana, Mungu daima anatuachia nini? Uwezo wa kufanya nini? Kuchagua. Na kila mtu yuko huru, hamlazimu mtu. Ukisoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Sawa, Kumbukumbu la Torati sura yake ya 30. Kumbukumbu la Torati sura yake ya 30, nianze kwenye mstari wake wa 15. Sikiliza, huyu ni Mungu anaongea. Angalia, nimekuwekea leo mbele yako uzima na mema, na mauti na mabaya. Yesu ameweka mbele ya kila mtu uzima na mema, mauti na mabaya. Mbele ya kila mtu Yesu ameweka hayo. Nimekuwekea leo mbele yako uzima na mema, na mauti na mabaya. Kwa hivi ni kuagizavyo leo kumpenda Bwana Mungu wako, kuenenda katika njia zake na kushika maagizo yake na amri zake na hukumu zake, upate kuwa hai na kuongezeka. Ukitaka kuwa hai, mpende Bwana Mungu wako. Sikia sharti za kumchagua Mungu. Kama kweli umemchagua Mungu, maana yake hivi: umpende Bwana Mungu wako, kuenenda katika njia zake na kushika maagizo yake na amri zake na hukumu zake. Alafu unapata nini? Uhai. Bwana Mungu wako apate kukubariki katika nchi uingiayo. Ukishafanya hivyo, ukishampenda Bwana Mungu wako, kuenenda katika njia zake na kushika maagizo yake na amri zake, Bwana Mungu wako atakubariki katika nchi uingiayo kuimiliki. Lakini moyo wako ukikengeuka, usipotaka kusikiliza, lakini ukavutwe kando kwenda kuabudu miungu mingine na kuitumikia miungu mingine, yani pombe, uzinzi, uasherati, na kutumikia hiyo miungu mingine, na wahubiri hivi leo, hakika mtaangamia, hamtazifanya siku zenu kuwa nyingi juu ya nchi. Ndio maana watu wengi wanakufa ovyo ovyo, wanaabudu miungu mingine. Na Mungu amehapa kwamba mkiabudu miungu mingine mtakufa na siku zenu hazitakuwa nyingi katika nchi. Sikiliza hapa 19. Nazishuhudia mbingu na nchi juu yenu hivi leo kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Basi chagua uzima ili uwe hai wewe na uzao wako. Chagua, chagua. You are free to choose. Hakuna kukulazimu hapa. Kumpenda Bwana Mungu wako, kuitii sauti yake na kushikamana na yeye, kwani hiyo ndiyo uzima wako na wingi wa siku zako, upate kukaa katika nchi Bwana aliyowapa baba zako Ibrahimu na Isaka na Yakobo kuwa utawapa. Amen. Kwa hiyo kumpenda, kumchagua Mungu ni kutii njia zake, ni kutii amri zake, ni kutii na kutembea kulingana na maneno yake. Huko ndiko kunaitwa kumpenda nani? Kumpenda Mungu. Sasa Mungu Amekupa wewe uwezo wa wewe uchague. Kama utachagua kumtii yeye sawa, kama utachagua kumtii shetani sawa. Lakini kumbuka, katika kila chaguo utakalochagua kuna matunda yake, kuna matokeo yake. Uko huru kuchagua leo. Kama umechagua kuwa msanii wa nyimbo za kiulimwengu sawa, uko huru kuchagua. Wewe chagua tu, lakini uchague ukijua ya kwamba huo uchaguzi ambao umeufanya una matokeo yake pia, una consequences zake, una matunda yake huo uchaguo. Kama umechagua leo kuwa mwizi sawa, uko huru kuchagua, lakini ujue ya kwamba mshahara wa wizi ni kufa, mshahara wa dhambi ni mauti. Na niweke kitu kimoja wazi hapa. Watu wanafikiri ya kwamba mshahara wa dhambi ni mauti, maana yake hii kufa ya kwenda kuzikwa hapa kaburini. Hapana, sio hiyo. Unaelewa vizuri hapa? Mshahara wa dhambi ni mauti. Ni mauti gani? Sio haya mauti ya kwenda kuzikwa kaburini, sababu haya kila mtu atayakufa. Mshahara wa dhambi ni mauti, maana yake ni nafsi, mauti ya nafsi. Sababu Biblia imesema nafsi itendayo dhambi itakufa. Kwa hiyo mauti ya mshahara wa dhambi ni mauti gani? Ni mauti ya kwenda kuzimu, ni mauti ya nafsi yako. Kwa hiyo ukichagua maisha ya dhambi sawa, ishi. Mwanzo sio tutakukaza. Hapa wewe nenda yako. Wewe peke utajionea kule mbele. Utasikilia kumwili. Wewe uende. Utasikia habari yako. Amen, amen. Mungu anaacha watu wafanye nini? Wachague. Wachague. Sasa ona jambo la ajabu hapa. Ukisoma katika kitabu cha Yohana. Tufungue kidogo. Yohana sura yake ya 6. Sawa? Yohana sura ya 6 na mstari wa 66. Baada ya Yesu kuhubiri, baada ya Yesu kuhubiri, baada ya Yesu kuhubiri, wanafunzi wamoja wakasikia neno la Yesu vibaya. Dieu mal compris. Waliposikia neno la Yesu vibaya, wakajikata wakaenda. Mimi nilikuwa nafikiria labda Yesu atabembeleza wale ambao wanaenda. Wanafunzi wangu, mnaenda wapi? Njooni hapa jamani, kama mkunielewa vizuri mje basi tutaongea tena baadaye, mtaelewa vizuri, lakini msiniache mimi Yesu. Mimi Yesu ndo baba yenu wa imani, njooni hapa msiniache. Yesu hakufanya hivyo. Yesu, yani ukiona huyu Yesu, Yesu abembelezi mtu. Yani unataka njoo, hutaki nenda. Sawa? Mwenyewe utajisikilia kwenye mwili wako. Kwetu wanasema matoma olongoma chungwa masele mnyungu. Eti masikio ya pongo yanasikiaga kama yameshaanza tokota kwenye jiko. Yameshakuwa kwenye jiko yanapigwa ndo sasa yatasikia vizuri. Yaani mtu kama asikii, mnamwambia asikii, let him go. Unajua nimesema hapo mwanzoni tulifanya hili kosa sana la kubembeleza watu waokoke. Mimi mwenyewe kuna kijana mmoja mpaka nilimpa pesa. Ilikuwa mwaka wa 2006 kuelekea mwaka 2007. Yule kijana nikambembeleza, nikasema hapana bwana, okoka, hii dunia ni mbaya, ukifa utaenda kuzimu, kuzimu inawaka moto, wewe utakufa rafiki yangu, kumbuka wewe ni mwanadamu. Akasema sasa niokoke aje bwana na mimi sina nguo. Nikamwambia hapana, nitakununulia nguo. Mimi nikatoa pesa zangu nikamnunulia nguo. Mimi nafikiri ya kwamba nafanya kazi vizuri ili ule dogo aokoke. Huyo dogo yupo mpaka leo. Yuko hapo kanisani kwetu. Sitasema jina lake kwa sababu anaweza akajisikia akasema mzee amesema mimi. Nikamtolea hela. Ameshaoa hivi, ameshakuwa na watoto wengi, karibia watoto 5. Nikatoa hela mimi, nikamnunulia nguo. Dogo akavaa nguo. Akasema mzee, kwa sababu umenipa hela za kununua nguo, basi mimi naenda kubatizwa. Tukaenda naye pale ziwani, tukambatiza. Haikufanya mwaka mmoja dogo akaanguka. Tukamtenga kanisani. Mpaka mimi mwenyewe nikaja nikajuta. Nikasema sasa nilimpa pesa zangu za nini huyu? Mbona nampa pesa zangu alafu tena? Alafu Mungu akaja akaniambia hapana, umeprocede vibaya. Anayeita watu ni mimi, sio wewe. Wewe hubiri injili tu alafu kaa kimya. Anayegusa wanadamu ni mimi Yesu. Wewe kazi yako ni kuhubiri tu, wewe huokoi. Anayeokoa ni mimi. Mwache. Dogo akatengwa, alifanya karibia miaka 5 anatengwa. Mwaka wa 6 tena akarudi yeye mwenyewe. Akasema mzee, nataka nitengeneze maisha yangu na Mungu, nirudi kanisani. Tukamwambia sawa, hatukatagi mtu kutengenezwa. Kwetu hata kama ulitengwa leo na kesho narudi utatengeneza, sawa, haina shida.
Haiko lazima mpaka ufanye miaka 20 umetengwa. Akamwambia sawa dogo, njoo. Akarudi akatengeneza, mpaka leo yuko mle kanisani. Amen. Kwa hiyo sio wakati wa kubembelezana huu. Sikiliza Yesu hapa. Kwa ajili ya hayo, yani kwa ajili ya hayo mahubiri yake ambayo Yesu alisema msipokula mwili wangu na kunywa damu yangu, Kwa ajili ya hayo wengi miongoni mwa wanafunzi wake wakarejea nyuma. Wengi miongoni mwa wanafunzi wa Yesu, wengi miongoni mwa wanafunzi wa Yesu wakarejea nyuma, wakarejea nyuma. Unasikia huko? Wengi baada ya kusikia mahubiri ya Yesu wakarejea nyuma. Kuliko Yesu kubembeleza wale walioenda. Kuliko Yesu kubembeleza wale walioenda. Sikia. Sikia sasa Yesu. Kwa ajili ya hayo wengi miongoni mwa wanafunzi wake wakarejea nyuma, wasiambatane na yeye tena. Basi Yesu akawaambia wale tena shara, je, na ninyi nanyi mwataka kuondoka? Unasikia kule? Mnaelewa huyu Yesu eh? Yesu ambaye hana oga huyu. Huyu ni Yesu ambaye hapigani kwa ajili ya kondoo. Yesu atusaidie sana tuwe kama yeye. Yaani wachungaji wa leo mtu anapambana juu ya kondoo, ule kondoo ameenda. My friend, let him go. Mwache aende. Kwani wewe ndio ulimuita? Mwache aende. Huko mwenyewe akirudi tena atarudi. Atarudi.
Atarudi.
Vile kisi ameamua nitaenda, ule mchungaji hana Mungu, yule kanisa pale ni la kishetani, mimi naondoka. Ondoka mama. Wala haina shida. Haina, wewe nenda tu. Sisi tuko hapa. Atarudi tena mwenyewe hapa hapa. Atarudi tena mwenyewe.
Mwenyewe.
Usibanie watu. Ndugu Branham anasema hivi. Ukiona mnaita wito wa madhabahu kanisani mwenu, sawa? Kanisani mwetu mule tunaita wito wa madhabahu. Wangapi wanataka kubatizwa? Watu wanapandisha vidole. Mimi nataka nibatizwe, njoo. Tunataka kwenda kuwabatiza. Mmoja anakataa, anasema ya kwamba mimi sitaki nibatizwe kwa jina la Yesu Kristo, nataka nibatizwe kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Asante mama, asante baba, Mungu akubariki. Uende kwa ile kanisa pale pale ndo wanabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, ila sisi hapa tunabatiza kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Sasa kwa sababu wewe hautaki kubatizwa kwa jina la Bwana Yesu Kristo na sisi tunakupenda, eti mumuonyeshe kwenye kanisa linalobatiza kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, na aende huko na nyinyi muendelee kumpenda. Hivi hivi unaona hapa kuko sura ya kubebana. Hapa hivi kuko sura ya kubembelezana. Hapana, unaona ule ni ubatizo mbaya mama, baki tu kwetu. Unaona jamani, kama hayuko wa kuamini hata mumbembeleze vipi hata baki. Muonyeshe aende kwenye kanisa lile kule la Wamethodist, aende kwa kanisa la Wakatoliki, Aende pale kwa Wakatoliki pale wanabatiza kwa kikombe kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Aende pale. Tena mumuonyeshe kwa amani na upendo, wala sio fujo, wala sio vurugu. Haleluya. Kuna kondoo mmoja alinipigiaga simu akaniambia, baba, mimi naona wewe haunitage kwenye simu, mimi naamua naenda. Nikamwambia wende, kwani kuko shida? Wende, hakuna problem. Mungu akubariki, wende na amani ya Bwana. Tumekaa vizuri miaka yote hii miwili mitatu minne, umekuwa unasikia neno hapa kwangu na hivi unaamua kwenda. Mungu akubariki, wende kwenye utaenda, nenda ukafanikiwe. No problem, no problem. Kwani mimi nina tabu na wewe? Kwani mimi ndo nilikuita? Wewe nenda na amani ya Bwana na Mungu akusaidie huku unako kwenda, ukafanikiwe, ukasonge mbele. Haikupita mwaka tena yule yule akarudi. Baba, hata siwezi kule nimeenda, siwezi kabisa. Mimi naona nirudi. Kasema karibu tena. Bwana akubariki, akubariki. Ila sasa urudi na ukae, sababu sitaki ujinga. Kwa hiyo Yesu huyu wengi wanatoka wanaenda, wale ambao wamebaki tena anauliza benongi musoya sumui. Yaani kuliko kubembeleza walioenda, anawaacha kwanza waende. Wale waliobaki pia anawauliza, je, na nyinyi mtaenda? Kama mtaenda mfuate benzenu mwende. Yaani unakuta ni Yesu ambaye hangaiki. Paulo akasema twende kwa nani Baba? Na kwako kuna uzima wa milele. Yesu kuliko kubembeleza akaongeza akasema, na nimewachagua 12 lakini umoja wenu ni shetani. Amen, amen. Unajua tukifika sote hizi ngazi za Yesu Kuna kitu kimoja ambacho nikikaa mwenyewe nafikiria, nasema tunakokotania tu bure, tunapigana bure, tunauania bure. Anayefanya kazi yake ni Mungu mwenyewe, wala sio sisi wachungaji, sio sisi wainjilisti, sio sisi mitume, sio sisi manabii. Haya mambo ya kulumbana, ya kupigana ni bure tu. Mtu akiletwa na Yesu, akiguswa na Yesu na analetwa kwako, huyo mtu anakaa kweli kweli. Mimi nina watoto wangu wa imani, amen, na nimeshawatengua mimi, nimeshawapanga kwa aina hii mbili. Kuna wale kabisa ambao Mungu amewaleta, Mungu amewaambia nenda, huyu ndio baba yako. Na kuna wale ambao wamejileta tu, mimi nataka uwe baba. Wale wa mimi nataka uwe baba yangu, nataka uwe baba. Mara nyingi hao hawafanyi miaka miwili tena anatoka. Lakini wale ambao Mungu amewaleta, unakaa naye, unasikia anavyoongea, unasikia mpaka mwenyewe unasema huyu Mungu amemleta. Na yule atakaa pale, atatulia chini yako. Kwa sababu Mungu ndiye amemleta. Kwa hiyo anayeleta watu ni Mungu, sio sisi. Pana kung'ang'ania watu. Mtu akiamua kwenda, mwache aende na amani. Mchungaji mmoja akaniita akaniambia, wachungaji wa kwenye mtandao wanaenda, wengine wanaondoka, hawatoi tena cha kumi. My friend, let them go. What is problem? Kama yeye ameamua kwenda, wewe shida yako ni gani? Kwani kondoo ni zako, ni za Yesu? Huyu hajachagua Yesu. Amen. Kwa hiyo Mungu anachotaka ni kwamba tumchague, tuchague kabisa na tuwe serious katika chaguo letu. Haleluya. Sema amen. Mungu anachotaka ni hicho, tuwe waaminifu na tuhakikishe kwa kile ambacho tumechagua kuwa kweli na tuishie kile. Sasa katika verse hizi zote ambazo nimesoma, nimeshakula dakika ngapi? Nimeonyesha kinagaubaga ya kwamba
Second season.
okay, Mungu ametuweka sote mbele ya chaguo, mbele ya chaguo. Nimeanza kuonyesha katika shamba la Edeni, Mungu aliwaweka mbele ya chaguo. Nikaonyesha habari za Nuhu, Mungu aliwaweka watu mbele ya chaguo. Nikaonyesha habari za Lutu, Mungu aliwaweka mbele ya chaguo. Na hata wakati wa Musa pia Mungu aliweka watu mbele ya chaguo. Amen, amen. Na hata wakati wa Yoshua pia, wakati wa Musa Mungu aliambia Musa, nenda pale, ambia watu wajitenge pande mbili, ambao watakupenda wewe waende upande wako, na ambao watataka Kora Dathani waende upande wa Kora na Dathani, na watu wachague. Mungu anataka daima watu wachague, wawe na uhuru wa kuchagua, lakini wajue ya kwamba uchaguzi watakaofanya una matokeo yake. Haleluya. Wakati wa Yoshua pia, ukisoma kitabu cha Yoshua 24:15, Mungu pia ameweka watu katika kuchagua, katika kuchagua. Uchague ni wewe ambaye uko huru kuchagua. Usisingizie kila jambo shetani. Unajua kuna mambo mengine tunafanya mpaka shetani mwenyewe anashangaa. Kuna dhambi ambazo tunazifanya mpaka shetani mwenyewe anashangaa. Anasema hata kama mimi ndo shetani, lakini kwa hili ambalo huyu amefanya mwanadamu, hili mwenyewe ninashangaa. Wanadamu wamekuwa wabaya sana kuliko hata shetani. Mwanadamu amefika katika hatua ya mambo mabaya mno, mazito mno, mambo ambayo hata shetani anashangaa kuyasikia katika masikio yake. Mambo ambayo shetani akisikia yanamuwasha masikioni, yanafanywa na wanadamu. Kuzimu imekuwa duniani, le capuchon de l'enfer, eti ile mfuniko wa shimo la kuzimu umekuwa wazi. Kuzimu na duniani imekuwa mamoja, yaani kuzimu na duniani imekuwa kitu hiki. Dunia imeharibika kuzidi kuharibika. Amen, amen. Sasa leo pia tumeitwa kufanya chaguo. Unachagua nani leo ndugu yangu? Je, unachagua Baraba au unachagua Yesu? Sababu Mungu daima ametuweka mbele ya chaguo. Tunaweza tukacheke wale ndugu zetu wa zamani ya kwamba hawa watu kweli hawakuwa na akili, mbona wanachagua Baraba wanamwacha Yesu? Ila sasa wewe leo umechagua nani? Baraba au Yesu? Amen. Bila shaka wengi watasema nimemchagua Yesu, si ndio hivyo eh? Bila shaka wengi watasema mimi siwezi chagua Baraba, mimi nachagua Yesu. Kila mtu atasema mimi siwezi chagua Baraba, mimi nachagua Yesu. Lakini je, maisha unayoyaishi yameonyesha kweli umechagua Yesu? Sababu kumchagua Yesu ni maisha. Kumchagua Yesu ni kumwishia Yesu. Wewe ni mwizi, wewe ni mzinzi, kweli umechagua Yesu? Hapana, hujachagua Yesu. Amen. Umechagua Baraba, lakini kwenye midomo unasema umechagua Yesu, lakini katika uhalisia umechagua Baraba.
Umechagua Baraba. Kumchagua Yesu ni nini? Tumesoma kuhusu kumchagua Yesu katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura yake ya 30. Hebu tupasome tena, eh? Huku ndiko kumchagua Yesu. Hey, ya. Kumbukumbu la Torati 30, tuanze kwenye mstari wake wa ngapi hapa? Kwenye mstari wake wa 16. Kwa hivi ni kuagizavyo leo kumpenda Bwana Mungu wako. Sikia, kumchagua Yesu. Kumchagua Yesu kwanza ni kumpenda Bwana Mungu wako. Unajua kupenda Mungu ni nini? Kupenda Mungu ni kulitii neno lake. Amen, amen. Angalia, kwa hivi ni kuagizavyo leo kumpenda Bwana Mungu wako, kuenenda katika njia zake, kuenenda katika njia za Mungu. Huko ndiko kumchagua Yesu. My God, my God, my God. Na kushika maagizo yake na amri zake na hukumu zake. Kushika maagizo ya Mungu, kushika amri zake, kushika hukumu zake. Huko ndiko kumchagua nani? Kumchagua Yesu. Maisha unayoyaishi ndiyo ambayo yatatuonyesha kweli kama umemchagua Yesu au kama hujamchagua Yesu. Wewe bado ni mwizi. Hivyo umemchagua Yesu? Hapana, hujamchagua Yesu. Wewe bado unatusi watu. Hivyo umemchagua Yesu? Hujamchagua Yesu. Bado mnachambana. Hivyo umemchagua Yesu? Hujamchagua Yesu. Unasikia watumishi wawili wa Mungu wanachambana kwenye social media. Hawa wamechagua Yesu? Hapana. Huwezi kusema eti umechagua Yesu na umtusi mwenzako kwenye social media. Hapana, unadanganya. Unadanganya kabisa. Wewe hujamchagua Yesu. Umemchagua shetani. Umemchagua shetani. Umemchagua shetani. Sababu matendo yako ndiyo ambayo yatatuonyesha haswa kile ambacho wewe ulicho. Sikiliza hapo. Paul, prisonnier de Christ, paragraphe 35. Comme je venais de le dire, si votre vie prouvera exactement de quel côté vous êtes. Eti maisha yako yataonyesha kabisa kabisa wewe ni wa upande gani? Ni wa upande gani? Sio maneno, maisha yako. Sio maneno sababu unatuhubiri kwenye mtandao. Sio maneno sababu unatuhubiri kanisani. Maisha yako unayoyaishi. Hey, maisha ndio yatatuonyesha wewe ni wa upande gani? Ni wa upande gani? Huwezi mchagua Yesu na usimame hapa kwenye social media, mimi nianze kutokana pastor, nianze kutokana waumini, nianze kusema fulani ni mtu wa shetani, and then niseme nimechagua Yesu. Hapana. Peu importe de quel côté vous prétendez être, ce que vous faites chaque jour prouve ce que vous êtes. Haijalishi unajidai kuwa wa upande gani, kile unachokifanya kila siku kinathibitisha kile uli. Vous avez entendu parler de l'adage, et tumesikia ule msemo uliosema, votre vie crie si fort que je ne peux entendre votre témoignage. Eti maisha yako yana sauti kubwa kiasi kwamba siwezi sikia hata ushuhuda wako wa maneno. Maisha yako, maisha. Huwezi kuja kunishuhudia hivi na kila wakati wewe huishi maisha. Hapana. Amen, amen. Na hiki ndo kitu kimoja ambacho nimempenda sana rafiki yangu Adam Aston Mbaya. Mimi nimekaa na Adam, nimeishi na Adam, nimelala kitanda kimoja na Adam, nimetembea na Adam. Kitu ambacho nimeona katika huyo mtumishi wa Mungu, maisha. Nini?
Maisha.
Maisha. Anashuhudia na anaishi anavyoshuhudia. This man, yani huwezi kana mtu muda wa miaka mitatu minne ushindwe kujua kama huyo ameokoka. Maisha. Amen. Huyu mtu anaishi yale anayoyasema, anaishi neno, anaishi kile anachokisema. Na mimi hapo ndo nikaamini huyu ni mtumishi wa Mungu. Maisha. Maisha. Mnafiki unaweza ukakaa naye siku mbili siku tatu ukajua huyu ni mnafiki. Lakini maisha. Amen. Kulikuwa watu wamoja wakawa wanamsema msema, hey, hey, hey. Akaniambia rafiki yangu, usilogwe kamwe kujibu mtu yeyote anapokusema vibaya. Nikamwambia, et moi aussi c'est ça ma principe. Je ne peux jamais répondre à quelqu'un qui me parle du mal. Que ça soit dans l'église, que ça soit sur les réseaux sociaux, que ça soit dans les villages. Ne réponds jamais au mal par le mal. Mtu akikusemea mabaya, wewe mtamkie mazuri. Wewe muombee. Hiyo ndiyo silaha pekee. Maisha, c'est tout ce qu'on a besoin, la vie. Hapana maneno mengi, hapana kutetemeka, maisha. Watumishi, watumishi beni bapotapota, watumishi bachola, eke, batumishi ba anwa.
Mtumishi mwenyewe hana maisha. Mtumishi mwenyewe haonyeshi Yesu katika maisha yake, unajiita uko mtumishi. Wewe si mtumishi dogo, kaa chini kwanza ufunzwe neno, ujazwe Roho Mtakatifu wa kweli. Maisha yako kwanza ndiyo ambayo yatatuonyesha kweli kama umeokoka au kama hujaokoka.
Hujaokoka.
Sababu maisha yako yananena kwa sauti kubwa kuliko maneno yako. Maisha ambayo unayaishi ndiyo ambayo yatafanya watu wakuamini au watu wasikuamini. Maisha ambayo unaishi ndio yatathibitisha kweli huyu amemchagua Yesu au huyu amemchagua shetani. Huwezi ukawe Mkristo mzinzi, hakunaga Mkristo mzinzi. Huwezi ukawe Mkristo wa matusi, hakunaga Mkristo wa matusi. Huwezi ukawe Mkristo mwizi, hakukuwagi Mkristo mwizi. Huwezi ukawe Mkristo msharati, hakukuwagi Mkristo msharati. Maana yake hujaokoka. Maana yake nini?
Hujaokoka.
Hujaokoka. Maana yake hujaokoka, hujachagua upande wa Yesu, bado umechagua upande wa Baraba. Sikiliza hapa. Je crois toujours au fait de crier et de sauter. Eti naamini na mimi katika tendo la kulalamika. Oh, haleluya, haleluya. Na kuruka, eh? Ah, haleluya. Ah, kulalamika ni vizuri, eh? Na kuruka ni vizuri, ni vizuri. Mais lakini j'ai toujours dit, ninasemaga daima, ne sautez pas plus haut que vous vivez. Usiruke zidi ya maisha
Maisha
ya maisha yako. Ruka kulingana na maisha yako. Amen. Ne sautez pas plus haut que vous vivez, car le monde vous regarde. Sababu dunia inakutazama, ulimwengu unakutazama.
Nakutazama.
Voyez-vous, vous devez sauter aussi haut que vous vivez. Uruke kulingana na maisha ya
Maisha.
Car quelqu'un est en train de vous observer. Kuna mtu ambaye anakuchunguza, kuna mtu ambaye anakutazama, kuna mtu anakutazama hivi maisha yako. Sikiliza hapa, sikiliza hapa, sikiliza hapa. Et maintenant, lorsque les gens ne veulent pas venir à l'église, beaucoup d'entre eux ne veulent tout simplement pas faire. Et certains de ceux qui ne veulent pas venir sont des sincères. Eti watu wengi leo hawataki kuja kanisani. Wengi leo hawataki kuja makanisani. Na hawa ambao hawataki kuja makanisani, wengi ni watu wazuri sana. Kwa nini hawataki kuja makanisani? Ils ont vu tellement de corruption dans l'église qu'ils ne veulent rien avoir avec cela. Wameona upotovu mwingi katika makanisa kiasi kwamba hawataki hata kuja tena makanisani. Unaona kitu ambacho watumishi wa Mungu wamefanya, Wakristo wamefanya. Kuna sisi tumegeuka jiwe la kukwaza wengine kutokuja kanisani kwa sababu ya maisha yetu mabaya. Utahubiriaje watu waache uzinzi wakati watu wenyewe wanajua wewe ni mzinzi? Utahubiriaje watu waache ugomvi wakati wenyewe wanajua wewe ni mtu wa ugomvi? Wewe ni mtu wa ugomvi. Huwezi ukawe mtumishi wa Mungu tena mtu wa ugomvi, mtu wa malumbano, mtu wa kupigana, mtu wa kuchambana. Wewe ni mtumishi wa Mungu au mtumishi wa shetani? Sikiliza hapa. Sikiliza hapa. Sikiliza hapa, eh? Que ils ont vu tellement de corruption dans l'église. Watu ambao tunaita wapagani sisi, wameona upotovu mwingi katika kanisa, wameona kuoza kwingi katika kanisa kiasi kwamba hawataki hata kuja kanisani. Si eti hawapendi Yesu, si eti hawapendi Mungu, lakini wanaona maisha ya hawa wanaojiita kama Wakristo, maisha yao yenyewe hayafanani na yale wanayoyaongea. Huyu anasema yeye ameokoka, yeye ndo mchungaji, lakini anapigana kanisani. Inaongelea yale niyo eta Niende hapo nifanye nini? Ni wecho kanisa niyo eta he. Wakati mchungaji ole hawa kanisa we mwenyewe biamoishi na biamotenda vitu bibene tofauti. Anasema yeye ni Mkristo, lakini maisha yake hayaonyeshi Ukristo. Niende hapo kufanya nini? Sitaenda kanisani, tabaki nyumbani. Tumefanya wengi kubaki manyumbani kupitia maisha yetu maovu. Amen. Eh bien, des fois, on parle de l'image terne qu'elle a donnée. On ne peut pas guère le blâmer. Eti tusilaumu hao watu. Hao watu wanaobaki manyumbani kushindwa kwenda makanisani kwa ajili ya maisha yetu mabaya. Tusiwalaumu. Vous voyez, mnaona? À cause de la façon dont les gens se comportent, ceux-là qui se disent chrétiens, ils sont là la plus grande pierre d'achoppement que le monde ait jamais connue. Wanaojiita Wakristo wamegeuka jiwe kuu la kukwaza ambalo dunia haijawahi kamwe kuona. Wanaojiita Wakristo ndo wamekuwa kizuizi cha kuzuia wengine wasije kwa Kristo. Wanaojiita wanani? Wakristo. Maisha ndio yataonyesha kama umechagua Yesu. Maisha sio maneno, sio nilikuwa ninalala Yesu akanionyesha, nilikuwa hivi Yesu amekuja kwangu. Sio hiyo.
Hata Paulo aliona Yesu wakati anaenda Dameski na alikuwa anauana. Kwa hiyo shida sio hiyo, shida ni maisha. Alamo obe maisha yako. Hallelujah. Un homme ou une femme qui confesse être chrétien et qui mène une vie contraire à sa confession, c'est tout à fait une pierre d'achoppement. Unasikia hao waungu hao watu wengine, mwanamke au mwanaume anayejiita kuwa ni Mkristo na anaishi maisha kinyume na vile anavyojidai kuwa, huyo ndilo jiwe la kukwaza. Huyo ndiye ambaye anazuia wengine wasije kanisani. Kwa hiyo tusilaumu wale wapagani ambao hawaji kanisani, lakini tujikosoe kwanza sisi tulio katika makanisa, kwa sababu maisha yetu hayaonyeshi Yesu mbele ya wale wengine. Yesu watamuona wapi leo? Si watamuona kupitia wewe? Si watamuona kupitia mimi? Si watamuona kupitia mchungaji? Si watamuona kupitia kondoo? Si watamuona kupitia ndugu na dada? Sasa huyu ambaye watu wangeona Yesu kumpitia yeye, maisha yake ni maisha ya vurugu. Mchungaji anajulikana kwamba huyu ni mchungaji kivuruga. Hivyo umechagua Yesu kweli? Hapana, hujachagua Yesu. Amen. Ndio maana leo natumia huu mwanya kukualika tena ndugu. Chagua Yesu. Hamua kuchagua Yesu. Acha maisha ya dhambi, acha maisha maovu, acha maisha yasiyostahili. Mchague Yesu. Amen. Na ukichagua Yesu, ishi kabisa kulingana na neno lake, ishi kulingana na maagizo yake, ishi kulingana na mapenzi yake, na utaona makuu ambayo Mungu atakutendea katika maisha yako. Na Wakristo muokoke, tuokoke kabisa kikweli kweli. Hapana kuokoka mguu nje mguu ndani. Amen. Aidha uokoke kabisa, aidha usiokoke kabisa. Haleluya. Kuliko kubaki mguu ndani mguu nje. Basi wacha niishie hapa kwa leo. Nimekula dakika ngapi jamani? Nimepitisha saa leo.
Saa 1:11.
Asante. Bwana wabariki sana wapendwa, na asanteni kwa wote. Naamini ya kwamba ujumbe huu tushare, na ningeomba kitu kimoja tu kwamba kila mtu a comment. Yaani ukitazama hii video angalau basi weka comment. Weka comment. Na ucomment useme nimechagua Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wangu, sitaki kuwa jiwe la kukwaza. E Yesu nisaidie. Sawa? Yaani mtu ambaye atacomment hili nitajua huyu kweli amefika mwisho wa video. Nimechagua Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wangu, sitaki kuwa jiwe la kukwaza. E Yesu nisamehe. Sababu Wakristo wengi wamegeuka kuwa jiwe la kukwaza na wamewazuia wengi wasiokoke wale wasije kanisani kufuatana na maisha yetu ya kila siku, maisha mabaya, maisha maovu, maisha ambayo hayamtangazi Yesu Kristo. Tujifunze kuishi. Ishara pekee ya kwamba umemchagua Yesu ni maisha yako yanayofanana na neno, maisha yako yanayomtangaza Yesu Kristo. Bwana awabariki, na please mshare hii video iwafikie walio wengi katika jina la Yesu Kristo. Amen.